NBC Premier League, KMC dhidi ya Young Africans hapa jijini Dar es Salaam katika ligi kuu. Waamuzi wa kati ni Saad Mrope kutoka Dodoma. Mwamuzi kikosi cha KMC kimeanza na shepu ya wanne wawili kwa wanne mbele. Miongoni mwa eneo dhaifu ni safu yao ya ulinzi. Pedro Gonçalves ameanza na shepu ya wanne wanne mbele katika safu ya kushambulia wapo wawili kwa maana Depu na Dube. Imani Mwalupetelo, Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa Young Africans. Mwamuzi Saad Mrope amepuliza kipenga kuanza dakika 45 za kwanza NBC Premier League. Iki kwao Young Africans na Mino cross ndani huku Depu wa kwanza, mpira unakwenda nje. Mpira unakwenda nje, lakini Depu anaonyesha kona kwamba hakuupiga yeye mpira. Yao kwa Satola aliujaza mpira ndani. Depu akaruka akauchapa kwa kichwa, lakini mpinzani naye akaucheza. Starboy Allan Okello, Okello anakataa. Ismail Bombona, jaribio la Starboy Allan Okello. Tazama Okello Allan alisogea akanyosha kwa guu lake la kushoto, mpira ambao golikipa akaukamata akapangua. Tazama kupitia mguu wa kushoto wenye nguvu, pitisha Shadrack Boka Isaka anacheza nani huko, anatoa nje. Jaribio lake limekwenda nje. Alipita katika nafasi ambayo aliona mbele yake akaiattack. Tazama hii, Max Nzengeli alimwekea Shadrack Boka ile imimine cross, naye akapita na cross ikapigwa, lakini Depu Maka Starboy Allan Okello akapitisha mpira katika nafasi, Dube anakataliwa. Andabwile Allan Okello imewekwa pembeni kule, Prince Dube katika nafasi anaijaza, oh, anapandisha juu mpira ule, lakini hata hivyo anamshukuru Mungu, kheri na shari zote hutoka kwa Mungu. Dube Prince alimsetia Duke Abuya naye akaupandisha juu, ameikosa target. Yeye mwenyewe ndo aliupeleka mpira pembeni. Prince Dube aliuset, akamwambia mimi sio mchoyo, akamwekea katika mazingira mazuri, lakini mpira akaupandisha juu. Allan Okello umenyanyuliwa mpira katika njia, Duke Abuya, Duke Shadrack Boka, jaribio lake limepanda juu. Africans ambayo amekosa target. Duke Abuya alifanya jitihada zote akautuliza mpira wala akamtengea Shadrack Boka, naye akanyosha kwa guu lake la kushoto, guu lenye uimara mkubwa zaidi. Mpira kwa pembeni, Eric Mwijage, Mwijage Eric anakataliwa. Alipita Eric Mwijage akaachia pasi ile, anampitishia Duke Abuya na useti ule mpira kwa Max Nzengeli, anataka kuondosha mpira Depu anautenga Dube unakwenda nje. Ilikuwa saka punch kwa haraka, wanatafuta namna ya kupata bao angalau, na akaenda chini Ibrahim Bacca, mpira ule Depu akamsetia Dube. Tazama hii, umeachwa mpira, akasetiwa Prince Dube, mpira ukaenda nje. Ule bado Prince Dube amepitisha mpira katika nafasi, Depu jaribio lake linakwenda nje. Akili kubwa katika eneo lile, aliuacha mpira Starboy Allan Okello, labda alikuwa anataka kukutana nao tena, aliuacha mpira akaenda kuomba kituo mbele. Musa yuko pale, Saliboko ameanza mpira ule, nanyosha mpira mrefu anakamata Djigui Diarra, jaribio kutoka kwa Kelvin Tondi, alianzishiwa mpira kutoka kwa Darwesh Saliboko akaonyosha moja kwa moja. Wameongeza takwimu. Mbona na ucheza mpira Kenny Ali anaondoka Dube Prince, Prince Dube Depu na kwenda nje. Hii ni miongoni mwa nafasi nzuri, waliupoka mpira Dube Prince akamwangalia Depu Akamwona yupo katika mazingira mazuri, angeweza kushuti mwenyewe Dube mrefu ule. Amepokea Eric Mwijage akapitisha tobo ndani ya box. Mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana. Hii hapa Eric Mwijage alipitisha tobo, bonge moja la tobo, apita upande wa pili akutana nao, akaenda kuzuiliwa. Tazama hapa, ameupokea tobo hilo hapo, akapita Eric Mwijage kwa mbele, Shadrack Boka akaenda kublock pasi. Saliboko. Saliboko kupitisha mpira katika njia ya Mwijage Eric amekataliwa katika reli. Isaka hapa alikwenda kumzuia Eric Mwijage, alikwenda na akahakikisha Mwijage haleti athari, na kweli Kevin Tondi. Dakika 45 za kwanza zimemalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Rashid Chambo na Adamu Ledi ndo ameingia mchezoni, kandanda imeanza. Karibu sana KMC Complex. Mpira kwa nyuma, Duke Abuya kamata golikipa Ismail yuko pembeni, Yao Kouassi Attohoula anapiga nyoka snake katika nafasi ALLAN OKELLO Yao hiyo snake pass akaacha ALLAN OKELLO akamtengea tena Yao Kouassi, naye akaipata target bila mafanikio. Tazama, tazama inavyopendeza. Samson Mwaituka akaja kukaba tena kwenye namna nyingine ya pili, lakini jaribio lililopigwa la mwisho likenda Max Nzengeli. Umewekwa mpira ule, Shekhani anapiga, anakataliwa ya kwanza na mpira umetolewa nje na Nixon Mosha. Shekhani alipiga ya kwanza ile kwa Batiza, alikuwa na mpira aliupokea akapiga akakutana na Mudathir. Nixon Yao Kouassi, cross yake linajazwa ndani kule, anachezwa kwa kichwa na Mudathir. Shekhani mautenga mpira pembeni, Starboy ALLAN OKELLO, kipo kinachotafutwa hapa. ALLAN OKELLO anajaza ndani huku anakataa golikipa Ismail ameliziba jaribio. ALLAN OKELLO alimchekecha Samson Mwaituka akaunyanyua mpira akitaka kutafuta engo mwenyewe afunge, lakini haikwenda sawa. Eric Mwijage anapita, Mwijage Eric anajaza ndani huku Shigishiara anakamata. Shadrack Boka Isaka amejaza cross ndani huku inajibiwa kwa kichwa. Shekhani anapiga mpira anabatiza, unawekwa tena mpira ule Shekhani. Max Nzengeli, Shekhani, Starboy Okello, bas bas. Uzuri wa msiba huu hausafirishwi, ni hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa KMC Complex. Ni Starboy ALLAN OKELLO. Baada ya kupinga namna hiyo, ALLAN OKELLO anaitanguliza Young Africans. Max Nzengeli alimwekea Shekhani akaupokea mpira ALLAN OKELLO, what a turn, movement ya aina yake. Tazama alivyopokea mpira, tazama alivyobadilisha kama kinyonga alivyobadilika, akaunyosha moja kwa moja ukajaa kambani. Starboy ALLAN OKELLO akiandika bao lake la tatu la ligi kuu ya NBC na assist 6, goals involvement 9 mpaka sasa. Frank Komba naomba Okello rudi tena, imetosha. Darwish Saliboko on target, lakini kwenye mikono ya Djigui Diarra. Imetafsirika madhambi yamefanyika. Uzi anamuonesha kadi ya njano Ibra Bacca. Ibra Bacca kwenda kucheza mpira lakini kwa namna isiyo rafiki. Tazama mpira sawa aliucheza, lakini namna alivyoingia pale na mpinzani yuko pale. Okello nawekwa kwa Prince Dube. Dube, Dube anapiga lakini unabatiza, unacheza kwa golikipa Ismail Bombona. Abuya amepokea Dube. Dube unakwenda nje. Elekeo anakwenda zake nje. Hii hapa Prince Dube aliupokea mpira akachagua kunyoosha. Okello ameujaza ndani kule, anapambana bado, ulinyanyuliwa mpira. Prince Dube akataka kuparaza mpira kwa kichwa, lakini golikipa Ismail Bombona akakaimara. Imamengo, Imamengo kapiga kibaiskeli, kapita Imamengo. Dube Prince na kwenda nje, ni kona. Aliupokea mpira hakuitaka ile 1-2 ambayo alikuwa anaitaka Emmanuel Mwanengo. Sure boy ameujaza ndani huku mpira, lakini Saad Mrope anazimaliza dakika zote 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao Ismail Bombona amefanya kazi kubwa langoni, lakini haikutosha. Djigui Diarra anaokota clean sheet nyingine. Full time KMC 0 Young Africans 1.